Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Mimi sifanyi.
Oh, GABO! GABO! GABO!
Sifanyi radio, mimi sifanyi interview. Mimi sifanyi. Mimi sifanyi.
Wasalimie, wasalimie.
Oya, mimi sifanyi. Mimi sifanyi interview. Umenisikia? Mimi sifanyi. Umenielewa? Tunaipeleka ile mwanangu amepiga simu. Yeye ndo ametuweka hapa. Yaani yeye ndo ameandaa mabanda. Hii shamra shamra ambayo yote mnaiona Sabasaba, basi Zamaradi Mketema ndio ameifanya. Tuko naye. Yeye ni shabiki wa Yanga. Kwanza una lipi la kusema?
Oyo, mimi ni Yanga damu kwa kweli, na nafurahi sana ushindi huu. Niliuota kiukweli na umekuwa. Kwa hiyo Yanga damu, Yanga juu, daima mbele, nyuma mwiko.
Ulichokifanya hichi, lakini unajisikiaje kuona kuna watu wamekuja hapa kwenye mabanda ya wasanii wametazama mpira, kwa sababu haija kufanyika nafikiri kwa Sabasaba?
I'm happy kiukweli, I'm happy kwa sababu unapofanya kitu alafu kinaitikiwa, kunakuwa na hali fulani ambayo unajisikia. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Yeah.
Zamaradi, unaweza ukatuambia mara baada ya kupata ule ushindi wa goli moja, goli la Zawadi Mauya, kwa upande wa Diego Gomes da Rosa alionekana kufanya sabu ambazo zilimpelekea kuingiza washambuliaji wake wote. Unaweza ukaizungumziaje hii?
Yaani nina furaha, siwezi kuongea sana kuhusiana na yote, lakini kikubwa tu Manara ajipange, maneno sio mengi, si hatuna maneno mengi.
Manara ajipange na nini?
Ajipange, yani sisi hatutaki maneno, sisi tunacheza mpira na mpira umeonekana, na leo ndio imejulikana nani alikimbia siku ile.
Nani alikimbia? Unaweza ukatuambia nani alikimbia?
Simba.
Said Muhammad GSM nao wanapambana, nafasi nzuri sasa. Shomari Kapombe,
Nilikuwa na mawazo ya Shomari kwa safari hii, alikuwa anataka kupull trigger mwenyewe, boli ile ambayo aliiachia ikapenda zaidi urafiki na running track na mabango ya uwanja, lakini sio neti ya Yanga.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye anashuhudia kabumbu, anaangalia vipi dakika 4 zimeongezwa. Ramadhani Kayoko mwamuzi wa akiba, Yakuba Sonyi yuko chini, wachezaji wa Simba anamfuata kwamba bro, vipi, nyanyuka tupige ndiki hapa.
Je, ni dakika za ukombozi ama ni dakika za furaha kwa wanatwiga na Jangwani? Simba wanaweza kurejea mchezoni? Ndio maswali ambayo utabaki nayo. Lakini je, Yanga wanaweza kulinda walichonacho? Ndio maswali ambayo bado wanaendelea kubaki nayo. Job Wax msanii huyu
Yuko pale, mashabiki wengi kweli kweli wako pale wanatamba hivi sasa, wananchi wanashangilia mno. Dakika zikiwa zimesalia, Saidoni Wanzokiza zile za nyongeza. Joash Onyango, Simba wanaanza taratibu, hawana pressure, wanataka mpira upite katika njia. Kuna msitu wa walinzi wa Yanga wananchi. Bernard Morrison anapoteza, Saidoni Wanzonkiza anapoteza mali. Bwali ya sasa Bernard Morrison anaokea Luis Jose Miquissone, anaongesha Kibwana Shomari. Simba anachukua tena mali ile. Dakika za majeruhi, dakika za magharibi ya roho. Anajaribu kutafuta upande wa pili, Mbuma amesprint, lakini wapi?
iliwekwa mbali ile kuipata, labda uchukue baiskeli, lakini unachokiona dhamira yao ni kulinda, hata kama wanatoa kwenye maeneo ambayo yanaonekana kuwa salama.
Shomari Kapombe anamwekea Bernard Morrison. Morrison kuna mtu anaiomba upande ule, anaifinyia kwa Zimbwe Junior. Zimbwe Junior anampunguza mtu, Zimbwe na boli anawekea Bernard Morrison, super pen. Onyango na mali Kapinanza sema no time to play football. Ngoma zito. Shomari Kapombe anamwekea Chris Kope Chimba Mugalu. John Bocco. John Bocco.
Ya dhahabu bila shaka kwao. MK14 katika nafasi ile, John nje, yuko chini Faruku Shikalo,
Ilikuwa ni nafasi ya mwisho ya kujitoa kufa na kupona. Saidi Juma Makapu, Faruku Shikalo na John Raphael Bocco, wawili wakiokoa, mmoja akishambulia. Aliuflip akakaa mbele ya mpira akigadi, lakini Bocco akafosi na mpira ukamshinda Faruku, umetoka na ni kona.
Yuko pale Bernard Morrison anatafakari itakuwaje, anasubiri mambo yawe pia aweze kucheza kona ile. DJ Gomez de Rosa pamoja na Selemani Matola wote wametulia. Morrison anatoa maelekezo kwa wenzake. Wakati huo Nasruddin Mohamed ametulia tuli. Moja kati ya mechi nzito kwake na ni dabi ya kwanza kwa makocha wa timu zote mbili. Hii ni nafasi ya dhahabu kwa Simba, au tukasema nafasi ya almas. Hii ni diamond chance ama golden chance. Nini kitatokea hapa? Watunis wale bila shaka wanasubiri nini kitokee. Bernard Morrison weka upande wa pili. Serge Pascal Wawa anajaribu kucheza